Unaweza ukaanza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mauyeni Isaac Kilumbe, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Katumba 2. Kwa ujumla, shule ya msingi Katumba 2 ni shule mchanganyiko inayowahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na wanafunzi wale ambao hawana mahitaji maalum, yaani wanafunzi wa kawaida. Jumla ya wanafunzi waliopo kwa mwaka huu 2024/25, jumla tuna wanafunzi 985, wakiwepo wenye mahitaji maalum wanafunzi 252, ambao wengi wao hao wanafunzi wanaishi hapa Pabweni na wanatoka maeneo mbalimbali ya mikoa ya kusini nyanda za juu. Wanafunzi hawa ni wale wenye mahitaji maalum wenye ulemavu wa aina zote tano. Tunao wenye ulemavu wa akili na usonji, tunao wenye ulemavu wa ngozi na wenye ualbino, wapo wanafunzi wasioona, wapo viziwi na bubu, vile vile wapo wenye ulemavu wa viungo. Ndio hao wanaochukua idadi ya 252. Kwanza nishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa juhudi zao kuendelea kufanya uboreshaji wa miundombinu ya ujifunzaji na ufundishaji kwa ajili ya wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Serikali imeweza kutuletea miradi mingi, imetujengea madarasa, vyumba vya madarasa, imetujengea mabweni na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya kujifunzia na kujifunzia. Vile vile wanafunzi wengine wamekuwa wakipata vifaa saidizi kama vile wheelchair, miwani pamoja na mafuta yale ya wale wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia nisiwasahau sana mashirika binafsi na watu binafsi na taasisi za umma na zisizo za umma ambazo wamekuwa wakiunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia watoto hawa. Baadhi ya watu hao ni pamoja na Child Support Tanzania, wapo watu wa Asasi upande wa maziwa, wapo watu wa taasisi ya SBSD ambayo iko Dar es Salaam ambao wanatufanyia utengamavu kwa ajili ya watoto. Nisiwasahau hawa watu wa CHTV radio ambao wako Mbeya. Watu hawa wote pamoja na mashirika ya kidini ambao walikuwa wakatusaidia watoto hawa kwa ajili ya vifaa saidizi pamoja na mazingira ya kujifunzia. Mafanikio ya shule hii kama sisi walimu tumefanikiwa katika watoto wengi wanaosoma hapa, wale wenye mahitaji maalum. Kwa mwaka jana walikuwa wanafunzi darasa la saba walikuwa wanafunzi 22, walio wanafunzi 20 wamejiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali. Ni wanafunzi wawili tu ambao walishindwa kwa wale wenye mahitaji maalum. Lakini pia nikirudi pale darasa la nne, mwaka jana walikuwa wanafunzi 87, wote walifaulu kuingia darasa la tano. Mafanikio mengine, tumeweza kuwasaidia watoto wale hasa wenye ulemavu wa akili na usonji. Wale watoto wako kwenye hatua, wengi wamesaidiwa sana kwa upande wa life skills. Wengine walikuja hapa hawajui kuoga, sasa hivi wanaweza kuoga, wanaweza kufanya usafi wa miili yao, wanaweza hata kufanya usafi wa mazingira yao binafsi. Kwa hiyo tuna imani hata wanaporudi kule majumbani hawawezi kuwa tena mzigo kwenye jamii kule ambako wataishi. Niwashukuru sana wananchi wote pamoja na serikali, na niombe radhi kwa wazazi wale ambao majumbani mwetu kuna watoto wenye ulemavu ambao wamefichwa ndani, waweze kutusaidia waje Katumba 2 shule ya msingi. Ni shule ya serikali, haina ada wala malipo, kila kitu ni bure. Yeye ni huduma tu za mavazi kwa ajili ya mtoto wake basi. Nichukue tena nafasi kuwashukuru sana wadau wote na karibuni sana Katumba 2 shule ya msingi.